Hali yako mpenzi msikilizaji, leo tunaendelea na sehemu ya 7 ya simulizi yetu ya Chumba cha Siri, ikiwa ni mikono mahiri ya kwake mwanadada Tuganile Mwakalile. Kwa mawasiliano yake unaweza kumpata kwa nambari za simu 0714 4434 33. Simulizi hii inaletwa kwako kwa njia ya sauti nami Leilat Mboya kwa udhamini wa Simulizi Club, ambao unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu 0743 217 523. Simulizi Club, kilinge cha burudani. Karibu mpenzi msikilizaji katika mkasa huu unaomsibu dada yetu mwanadada Sedi. Sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo alikuwa amekwenda chooni na aliyasikia yale maneno ya wadada kumkatishia tamaa kwamba atauawa siku kama hiyo ambayo anaolewa. Basi tuendelee kumsikia. Ukitaka kujua ni kipi kiliendelea, basi endelea kutiririka nami mwanzo mpaka mwisho. Naomba niazime dakika zako 15 tu zinanitosha kabisa kukuburudisha na kukuelimisha. Karibu. Sebi, mbona umekawia sana? Nilisikia swali hilo. Basi nikatoka na kumkuta ni yule dada wa saluni ambaye aliniambia natakiwa kuoga kabisa ili niweze kujiandaa vyema kwa ajili ya harusi. Nilishindwa hata namna ya kujibu. Kisha mdada mmoja aliniletea maji ya kuoga, hapo ndipo nikauliza, si maji yanatoka chooni? Huyu dada akanijibu, ndio yanatoka chooni, ila unatakiwa kuoga ya uvuguvugu ili kuweka mwili wako vizuri na vipodozi vikukae. Kumbe kukaa kwa vipodozi inategemea na maji ambayo mtu anaoga kwa siku hiyo. Yule dada akanijibu, ndio, ni saluni chache sana tunajua kuhusu hili. Kwa hiyo unatakiwa kuoga hayo maji ili uwe sawa. Sawa. Aliniambia hivyo kisha akaniletea sabuni na taulo ambalo nitatumia kujifuta baada ya kuoga. Alafu dada akaondoka zake. Kiukweli nilikuwa na mawazo sana na sikuwa na raha kabisa. Nikiwa nimesimama pale, mdada wa usafi aliingia chooni na kuniuliza, mbona umesimama dada? Si uende ukajiandae? Nikamwangalia na kumwambia, ujue mimi ndiye ambaye naenda kuolewa na huyo Mr. Reddy. Huyu mdada alishtuka sana baada ya mimi kumwambia hivyo. Kisha nikamwambia, maneno yenu yote mlioongea niliyasikia. Kiukweli niliogopa sana, tena naogopa sana. Ila nitafanyaje mimi ilhali nachungwa na kulindwa? Sitaki kukataa, nifanye nini mimi? Pole sana. Asante, ila unaweza kuniambia kidogo wanawake wanaolewa na Mr. Reddy huwa wanawafanya nini? No, huwa wanafika na tunawaandalia maji ya kuoga kama ambavyo tumekuandalia wewe. Wanaoga alafu ndio wanapambwa kwa ajili ya harusi. Oh, sawa. Haya maji huwa mnaandaa kwa nini? Dada, kiukweli haya maji huwa yanaletwa na Mr. Reddy mwenyewe, kwa mimi siwezi kujua sababu. Wakati naendelea kuongea, yule mdada wa saluni alifika pale tena na kunisisitiza kuwa nioge ili aanze kuniandaa. Kiukweli nilikuwa nina mawazo sana na sikuwa na raha kabisa. Nilienda bafuni na yale maji, ila kiukweli kwa ambavyo nilikuwa naogopa maisha yangu kwa sasa, nikaamua kuoga maji yalikuwa yanatoka bombani. Yaani hata sabuni sikuoga nayo wala nini. Nilioga tu na kujifuta na zile nguo nilizokuwa nimevaa, kisha yale maji niliyamwaga chooni. Maana sikujua kuwa Mr. Reddy ameweka kitu gani katika yale maji. Basi nilitoka kule chooni moja kwa moja, yule dada alianza kuniandaa. Yaani ningeweza kutoroka kiukweli. Ningetoroka kwa ambavyo nilikuwa nina mawazo. Na ambavyo sikuwa na raha hata kidogo. Basi nilirembwa pale, nikavalishwa shela.
Yaani ilikuwa ni bonge la shela tena la kuvutia kiukweli. Nimekubali, ila nilikuwa sijui hatima yangu. Ni kweli nilipendeza sana, ingawa sikuwa na nyuso ya furaha kwa ambavyo nilipendeza, hata Dr. John alikuwa akinisifia. Kama malaika vile. Kwa hakika wewe binti mzuri sana. Kwa hiyo rangi yako asilia ndio imefanya uwe mzuri zaidi. Unapendeza sana Sebi. Nilikaa kimya tu. Basi huyu Dr. John ndiye aliyetoka na mimi kwenye ile saluni na moja kwa moja kwenda na mimi kwenye gari ambayo imeandaliwa kwa ajili yangu. Gari ilikuwa imepambwa sana. Nikapandishwa humo, nilikuwa na mawazo sana. Nilikuwa nawaza namna ya kutoroka. Ila nitatoroka vipi? Nafanya nini kujinusuru toka kwenye mikono ya hawa watu jamani? Yaani maswali yalikuwa yakinirundikana kichwani mwangu. Sikuelewa kabisa. Gari lilipelekwa hadi sehemu moja ambapo palikuwa na hoteli, ambapo mlango ulifunguliwa na mimi nikatakiwa kushuka na kukuta kuna watu wamevaa sare pale na kunipigia vigelegele. Basi nikawa naongozwa tu na Dr. John, ambapo tuliingia kwenye mlango wa ukumbi huo ambao ulipambwa sana, na nilimsikia mshereheshaji akisema, sasa simameni na mnaweza kupiga makofi na vigelegele kwa wingi. Bibi harusi wetu ndio anaingia sasa. Nilikuwa natembea huko nikijiuliza, kwa ni kitu gani hiki? Nini kinaendelea mbele yangu? Mule ukumbini kwa haraka haraka kulikuwa na watu wapatao 100 na wote walivaa sare nyeupe na walipendeza sana, ila sikuwa na furaha, maana ni kama naenda kuingia kwenye mdomo wa mamba. Basi niliongozwa hadi mbele ambapo alikuwepo Mr. Red na alinisogelea, na nilipoingia pale alikuja kunifunua lile shela la usoni, akanikumbatia na kurudisha lile shela. Alafu akaja mtu mmoja, hata sijui ni kiongozi gani wa dini yule, aliyefungisha ile ndoa yangu ya ukumbini. Jamani, sijazoea haya mambo kabisa mimi. Yule mtu alimuuliza Mr. Red kama amekubali kunioa. Mr. Red akakubali, kisha yule mtu akaniuliza mimi, kwako Sebi, je, umekubali kuolewa na Mr. Red na atakuwa mume wako wa maisha yote mpaka kifo kitakapowatenganisha? Nilikaa kimya, maana hiko kifo basi kinakaribia, sababu yote niliyosikia ni kama yana ukweli hivi. Yule mtu akaniuliza tena, bado nikakaa kimya, kisha chozi likanitoka, maana sikuwa na raha kabisa. Mr. Red alinisogelea na kunikumbatia, kisha akaniuliza, unalia nini mpenzi? Wewe sasa ni mke wangu, kubali tuvaishane pete na tuanze kufurahia maisha ya ndoa yetu. Kiukweli sikujibu, ila machozi yalinitoka zaidi, na ghafla nikahisi kizunguzungu na kuanguka. Nilipokuja kushtuka, nilikuwa chumbani. Nilikuwa na lile lile shela langu, ila nilipojiangalia mikononi niliona kwenye kidole changu kuna pete, tena pete ya harusi. Ina maana Mr. Red tayari alikuwa amenioa mimi. Nilitoa machozi mule chumbani, maana hata sikuelewa hatima yangu. Ghafla mlango ulifunguliwa na aliingia alikuwa ni Mr. Red, nami nilimuuliza, kwani nimekukosea nini mimi? Nimekukosea kupanda lifti yako siku ile? Nimekosea kuja kuuza vitu vyangu kwenye ofisi yako? Nimekosea kuwa maskini? Nimekosea kuwa na madeni? Kwani nimekukosea nini mimi? Mbona unataka kuniua? Mr. Red alisogea kwangu na kusema maneno haya, Sebi, mimi sina nia ya kukuua, na kama ningekuwa na hiyo nia basi ningeitekeleza toka ile siku ya kwanza nilipokutana na wewe. Nani alijua kuwa nimekutana na wewe? Nani alijua kuwa nimekupandisha lifti kwenye gari yangu? Yaani kama ningekuwa nina nia mbaya na wewe, basi kwa hakika ningetekeleza siku ile ile Hebu acha wazimu Sebi. Kwani nilisema nataka kuolewa mimi? Wewe umeachwa. Mpenzi wako amekusaliti na rafiki yako. Unadhani kitu gani kinaweza kukufariji wewe zaidi ya hiki? Faraja yako wewe ni kuolewa. Na mimi nimekuoa ili kurejesha furaha yako. Unajua, nilimwangalia Mr. Red kwa hasira sana. Kisha nikamuuliza, je, ni lini siku ya kunitoa kafara mimi? Hivi, si nimekwambia tayari, ningetaka kukumaliza, basi kwa hakika ningekuwa nimeshakumaliza mapema sana, wala usingefika leo. Toka siku ya kwanza ulipopanda gari yangu mimi hapa, mimi nimesha kuoa. Vua hilo gauni, alafu uvae nguo nyingine kwa ajili ya maisha ya ndoa sasa. Mr. Red aliposema hayo, alitoka nje na kuniacha mimi kule chumbani. Nilitafakari sana ya mambo yanayoendelea katika maisha yangu. Basi nilivua ile gauni la harusi, kwani kulikuwa na kabati ambalo liliwekwa nguo za kunitosha mimi. Baada ya kumaliza kuvaa tu, tayari Mr. Red aliingia. Aliingia mule chumbani tena na kuniambia, oh wow, mke wangu kipenzi, sasa leo ndo siku yetu ya kuburudika. Akaja kunikumbatia, ila mimi nilisimama tu kama mlingoti. Hadi yeye alichukia na kuniambia kuwa ndio nini sasa umesimama hivyo? Umeshindwa hata kunipa ushirikiano? Au leo nikuache afu kesho ndo tulale pamoja? Nikamjibu kuwa niache alafu kesho ndo nilale naye pamoja. Kiukweli nilikuwa nina mawazo sana na sikuwa na raha kabisa. Nilikaa tu chumbani, ila njaa ilinitesa mno. Nilikosa hadi amani na kuamua kutoka hapo. Nilipotoka nilimkuta mdada wa kazi akiandaa chakula mezani. Basi Mr. Red aliponiona akasema, "Oh, umeamka muda mwafaka kabisa. Karibu mezani kipenzi changu." Sikumjibu, ila nilisogea mezani na kuweka chakula kwenye sahani huku nikisema liwalo na liwe. Basi wakati nakula kile chakula, Mr. Red akaniambia, "Mbona hujaulizia simu yako?" Hapo ndo nilikumbuka habari za simu sasa na kumuuliza, kwani simu yangu iko wapi? Mr. Red akaingiza mkono kwenye mfuko na kutoka na simu yangu, kisha akanikabidhi na kusema, "Chukua mke wangu, hapa simu yako. Mimi nakujali sana, pia nakupenda sana. Ikitokea utahitaji simu nyingine basi utaniambia, ila kwa sasa chukua simu yako uwasiliane na watu wako." Sikujibu kitu, ila nilichukua ile simu na kukaa nayo mwenyewe. Baada ya chakula niliinuka ili nirudi kule chumbani. Mr. Red alinifuata nyuma na kuniambia, sitokusumbua leo, utalala mwenyewe, sababu umeshaniahidi kuwa kesho utalala na mimi. Basi haina shida. Sikujibu, ila niliingia mule chumbani nikitafakari kama nitoroke kama kipindi kile au nifanye kitu gani. Hivi sasa ilikuwa ni saa 9 usiku. Kwa hiyo ule muda ambao tulikuwa tukila ilikuwa ni saa 8 usiku. Basi nikaishika hii simu yangu na moja kwa moja nilimpigia dadangu ambaye hakukawia kupokea. We Sebi, una kitu gani? Mbona ulikuwa kimya hivi? Dada, nina matatizo, nipo vibaya dadangu. Muda wote mtasikia kuwa nimekufa. Kivipi? Dada, nimeolewa kwa kulazimishwa na mwanaume mmoja hivi anaitwa Mr. Red. Wanawake wote anaowaoa hawamalizi hata siku 3, wanakuwa wameshakufa. Kwa na mimi nitakufa tu dadangu. Nimekupigia simu ili nikuage kabisa dada. Usiseme hivyo Sebi, tafadhali. Hebu rudi nyumbani mdogo wangu. Siwezi kurudi dada, nipo kifungoni, nasubiria kifo changu. Utaniagia wote, mwambie mama kuwa nampenda sana. We Sebi jamani, unaniliza mdogo wangu, rudi nyumbani. Haiwezekani dada. Kwa heri dadangu, sijui kama mtabahatika kuona mwili wangu au hamtoniona kabisa.
Nawaaga dada, tutaonana mbinguni kwa Mungu. Kwaheri dadangu, usisahau kumwambia mama kuwa nampenda. Kiukweli nilikuwa naongea haya maneno huku machozi yakinitoka. Sikuwa hata na lepe la matumaini yoyote katika maisha yangu. Sikulala kabisa hadi panakucha. Ila palivyokucha tu tayari Mr. Reddy alikuwa chumbani kwangu na kusema, kesho ndio ishafika, naomba nipatie tunda langu bibie. Nilikuwa mbishi kwa kweli, sikuwa tayari kabisa kulala na Mr. Reddy. Alipoona vile, aliamua kunidaka na kunilaza kitandani kwa nguvu, kisha akaniingilia kimwili. Kwa hiyo alikuwa amenibaka. Nilijihisi kulia sana. Kisha akaniambia, samahani mke wangu, sikuwa na namna zaidi ya kufanya hivyo, maana nimekuoa ili niweze kufurahia tendo na wewe mke wangu. Nilikuwa nalia tu, mara nikasikia simu yangu ikiita. Hapo nikaichukua na kuona naipiga ni dada yangu. Basi nikaipokea, ikakatika, ila muda huo huo ikaingia message kutoka kwa dada yangu. Nikafungua na kuisoma. Sebi mdogo wangu, tumempoteza mama yetu mpenzi. Yule kipenzi chetu hayupo tena duniani. Naam. Mkasa wetu ndio kwanza unaanza. Nini kitaendelea? Sebi ataruhusiwa kwenda kuzika? Nini hatima yake? Ni kweli baada ya hizo siku 3 atafariki? Usiache kuungana nami hapa hapa Simulizi Club. Ulikuwa nami Leila Timboya. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel zetu za Simulizi Club. Karibu na asante.